Safi! Simu safi! Safi! Usajili wa
Mpenzi mtazamaji wa J Online TV, nimepata nafasi ya kuzungumza na mkufunzi ambaye alikuwa anawafundisha wale. Labda unaweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zuberi Said Sabiti, ni mkufunzi wa mfumo wa TEHAMA kwa mfumo wa usajili wa Chama cha Mapinduzi.
Tuambie zoezi zima jinsi lilivyoendelea humu ndani.
Zoezi limekwenda vizuri, kwani mwitikio ni mkubwa, wote wanafunzi wameitikia vizuri na wamehakikisha kufanya kazi ili kuhakikisha mkoa wa Songwe unakuwa kinara katika zoezi hili la usajili kwa kuongeza idadi ya wanachama na kuweza kuipiku mikoa mingine iliyotangulia. Na naamini chini ya usimamizi tutakaowasimamia, tutahakikisha kila siku tunaratibu idadi ya wanachama walioingia kwenye mfumo na waliotuma na waliolipa ada ili kuweza kufanya zoezi kwa ufanisi zaidi.
Wana Dason Simwanza ni katibu kata ya Miunga. Kwa semina hii na mafunzo yaliyoendeshwa, nipende kushukuru uongozi wa wilaya kwa sababu ni kazi kubwa na chachu kubwa kwa ajili ya kuletea maendeleo Chama cha Mapinduzi.
Zebius Dickson Simfukwe kutoka kata ya Chilulumo. Mimi kijana ambao nimechukuliwa, nimeaminiwa na kata kwa ajili ya kuja kujifunza haya mafunzo, na ahidi nitaenda kufanya kazi vizuri sana, ambapo ninategemea kusajili wanachama wengi sana kwenye kata, kuwa ni mmoja kati ya watu ambao nitakuwa ni mshawishi mkubwa kwenye kata yangu na kuhakikisha tunashika nafasi ya kwanza ili tuweze kupata zawadi ambazo tumeahidiwa kama vile bati pamoja na kupaua jengo la ofisi ya kata.
Jonas Sinkala, katibu kata, kata ya Majengo. Jambo hili ni jambo la kipekee. Pongezi kwa viongozi wetu wa wilaya. Jambo walilolifanya ni jambo kubwa mno. Nafikiri Tanzania inaweza ikawa ni mfano. Tutaenda kufanya kazi kubwa kweli kuhakikisha tunashika nafasi ya kwanza. Kwanza sisi tuko mjini, ni watu wa mjini. Mjini kuna wanachama wengi wengi sana. Tutajitahidi, tutahakikisha katika kata hizi 15 tulizopewa sisi tunakuwa wa kwanza. Lakini pili, nataka niseme hivi, kata yangu ina matawi makubwa sana. Kupitia hizi simu naenda kufanya kazi kuhakikisha napata wanachama na kuhakikisha yale matawi nazalisha matawi mengine ili nifanye kazi kwa uhuru zaidi.
Naitwa Seti Ndindo Yunji, ndiye mwenyekiti wa kata ya Ivuna. Tutaweza kufanikisha kwa 120% kwa sababu naamini kijana tuliye naye ni mchapakazi, ni kijana ambaye ana ufanisi na elimu ya kutosha, ataandikisha takriban kila siku ya Mungu. Na mimi kama mwenyekiti pamoja na kamati yangu ya siasa nitahakikisha mchango wa hali na mali, mimi binafsi na chama kata ya Ivuna. Lakini kikubwa zaidi na cha mno zaidi, mwenyekiti wa CCM wa wilaya huyu ni mtu ambaye ni mbunifu sana. Tangu tumempata mwaka 2017 mambo yanakwenda moto moto, yenye changamoto. Hakika niseme kwamba tumempata mwenyekiti mwenye sifa zote kwa kweli, na katibu vile vile ni kiongozi.
Leuda ni mwenyekiti wa kata ya Mkulwe. Viongozi wa wilaya wametambua umuhimu kwa wanachama kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa kuanzia kitongoji na vijiji. Ilikuwa tumechanganyikiwa tukihojiwa na wanachama baada ya kujua usajili wa simu au kupiga kura au kugombea mpaka usajili na kadi yako. Leo hii najua miongoni ya kata yangu, wananchi wa kata yangu, wanachama, hakuna mahojiano tena zaidi, kwa sababu tayari tumeshapata vyombo ya kuweza kusajilia kadi zangu. Naamini kata yangu labda nitashika 100% kushinda kata zingine.
Naitwa Peter Said Mapesa. Tumefurahi kupokea hizi simu na pia tunaahidi kwamba tukazifanyie kazi vizuri ili angalau tushike namba ya kwanza kwa ajili ya kupewa zawadi. Tutakapofika tu eneo husika la kata yetu na kuanza ujenzi, na kisha tukifika usawa wa linta, tumeahidiwa kwamba tutapata vifaa vya kupaua ile ofisi, hasa mabati, mbao, misumari kwa ajili ya umaliziaji wa hilo jengo.
Hassan Nyalile, katibu mwenezi wa CCM wilaya hii ya Momba. Chama ambacho ni kikubwa kwa namna hii ni lazima kitengeneze database ya wanachama wake wote waweze kufahamika, na mtandao huu utakuwa unaonesha hata mwanachama amefariki, pengine mwanachama inamkumbusha kulipa ada. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa sana kwa wanachama kuingia kwenye mfumo huu wa kielektroniki. Kwa hiyo tumeweza kugawa simu 15 kwa kata za kuanzia. Jimbo letu lina kata 29, tumegawa simu 15, lakini tunaendelea na mchakato mwingine wa kutafuta simu nyingine 14 kwa ajili ya kata nyingine za jimbo la Tunduma.
Gerard Agustino Mwadalo, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Momba. Madhumuni yetu ya leo ni kuwaingiza katika mtindo mpya wa usajili wa wanachama.
Ambao tumeanza na kata 15, tutakuja na kata 14 za Tunduma. Na zoezi hili kwetu ni endelevu na linatakiwa lishike kasi kubwa kulingana na mazingira kwamba siku chache zijazo tunaingia kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo tuko serious katika hili, na watendaji wetu tumewatengeneza kwa maana ya kwamba sasa waingie kazini. Mtendaji ambaye ataferi kwa maana ya kuona tunachotarajia atakuwa amejiondoa mwenyewe, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kuandikisha wanachama wetu wa CCM ili waingie kwenye uchaguzi zaidi ya kutumia simu ambazo tumetoa.
Twaha Maulid Masud, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Momba. Sehemu ya motisha hii imefanywa kwa ajili ya mpaka tunafika maandalizi ya uchaguzi, kwa maana kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tuwe tumeshawaandikisha wote kupitia mfumo mpya wa kielektroniki. Sasa ili tufike huku, nimeona nitoe maelekezo kama sehemu ya motisha, na haya ni mashindano ya kata hadi kata katika kata 29. Kata itakayokuwa ya kwanza iweze kupewa kipaumbele cha kupauliwa jengo la chama ambalo ni sehemu ya mikakati ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kila kata inakuwa na jengo la chama ambalo litatumika kwa ajili ya shughuli zote za chama. Hili zoezi ni la awali, lakini itakuwa ni endelevu. Lakini vijana hawa kule wanakokwenda tunategemea wawe ni walimu wazuri wa kuwafundisha watu wengine, na ndio maana tumeona tuanze na kolamu ya watu wanne kwa usahihi kabisa: mwenyekiti, katibu, mwenezi na kijana mmoja ambaye ameteuliwa kwa ajili ya kuwasaidia hawa viongozi waandamizi wa chama. Lengo ni kwamba tuweze kufikia malengo kwa spidi, lakini hawa wawe ni watu ambao mfumo wa Chama cha Mapinduzi wa ofisi yangu utakuwa unawasiliana nao, lakini unaendelea kujiridhisha juu ya mambo, utaratibu unavyoendelea kupitia hawa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.